Subiri Albert akutoe. Amtoe dada yako akutoe na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, ukweli unauma. Mbona kama ukweli unauma sana? Eh? Wewe mtoto wa kiume wewe. Ndio hayo mambo ambayo anasema kijana wangu, lazima kuna machaguo mbadala. Mambo mengine ni kujiendekeza. Mgeukie mwenzako mwambie acha kujiendekeza. Ala. Wengine tunajiendekeza tu. Eti mimi sina ajira kwa hiyo najiendekeza. Mambo mengine ni kujiendekeza. Acha kujiendekeza. Na vijana wengi wamepotea kwa sababu ya kujiendekeza. Jiendekeza. Wewe kila siku washikaji wanakuita, wanakupigia simu, mwanangu wapi? Zile za bure bure, mwanangu wewe kuna send off maeneo fulani twende. Wewe mzee za kwako ni za send off tu na za nini na vipatipati vigodoro, wewe ndo za kwako. Wewe lini utapiga simu mwambie mwanangu Albert yuko wapi njoo? Lini utapiga simu namna hiyo? Acha kujiendekeza. Mgeukie mwenzako acha kujiendekeza bwana. Acha. Tabia nyingine tunajiendekeza. Why? Why? Kwa hiyo kuna njia mbadala rafiki yangu ambazo kwa kweli tunaweza tukajikwamua. Sikwambii kwamba eti kwa sababu umekosa ajira nenda kasome neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asile rakashaka baba sata. Haitoshi ndugu yangu, haitoshi, haitoshi. Fanya machaguo mbadala, fanya machaguo mbadala. Na ukifanya hivyo na ukamuomba Mungu kweli katika roho na kweli, na akiona jitihada zako kwa kweli, utaona ni namna gani yeye mwenyewe anakushika mkono. Na swala la mahusiano ni swala la machaguzi, ni swala la uamuzi ambao pia saa nyingine ni mgumu sana, lakini nilisema kwamba ni vizuri ukawa na uthubutu. Na kama siku hizi ulimwengu wetu mlivyouona, kwa sababu watoto wa kiume siku hizi, jamani, watoto wa kiume samani, sio kwamba ninataka msije mkanipiga mawe. Kuna watoto wa kiume siku hizi nao ndio wako lele lele. Tumsifu Yesu Kristo, shemasi. Yaani mtoto wa kiume yuko lele lele. Yaani najiuliza, naye yuko nini? Nakwambia uko wapi mwanangu? Nakwambia niko lele lele. Uko lele lele. Mtoto wa kiume. Halo. I say, kwenye hii dekania hawapo. Hii dekania hawapo, hawa hawapo. Yaani mtoto wa kiume kabisa unamwambia mwanangu vipi hali ikoje huko? Aniko lele lele. Halo. Hai. Wewe ndugu yangu wewe. Yaani unataka kuniambia umesha left? Ai! Umesha left haraka hivyo? Kwa sababu huwezi, una uthubutu, unaogopa maisha ni magumu. Kwa hiyo maisha ni magumu, umeamua kuwa lele lele. Halo. Na ndio maana dada zetu wanateseka, yaani wakiangalia waone mtu. Yaani wakikuangalia wanasikitika, huyu jamani, mbona mzuri hivyo lakini yuko lele lele. Ah, jamani. Inauma hiyo. I say. Jamani, nyie hamuogopi, mimi naogopa sana. Hebu geukia mwenzako, wewe huogopi? Jamani, mimi naogopa. Kuna siku moja nilijichanganya nikapita maeneo ya Sinza kule. Maeneo ya Sinza nikapita kule, nilikuwa na washikaji nini, kuna jamaa mmoja alikuwa ametoka Uingereza, akaniambia twende mara maeneo fulani. Nikakuta miamba yuko lele lele. Halo. Hey, see. Ah, no, no. Hii ni hatari. Hawa wote wamekosa uthubutu. Yaani wamekosa uthubutu wa kusimama wao kama wao, kama wanaume men, wameshindwa